Asante kwa ajili ya wakati huu, asante kwa ajili ya maabudu, asante kwa yote ambayo unatenda. Asante kwa mtu yeyote ambaye yuko mahali hapa, ambaye anatufuatilia wakati huu, hata kwenye mitandao ya kijamii. Wakati huu katika ibada ya leo, Roho Mtakatifu, achilia nguvu zako ndani yake. Popote alipo Bwana Yesu, uinue maisha yake. Wengine wakiwa ni wagonjwa, wako kwenye vitanda, na wengine wakiwa wawezi. Yeyote Bwana Yesu ambaye anatufuatilia masaa haya, kila yeyote anayetazama kipindi hiki, chochote unapitia, mahali popote ambako shetani amekufunga, ninaamuru kuanzia sasa, kila roho iliyokaa ndani yako ikamatwe na nguvu za Mungu. Loose in the mighty name of Jesus. Wengine wakiwa naumwa katika matumbo yao, Bwana, I set you free in the name of Jesus. Bwana, I set you free in the name of Jesus. Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo. Yeyote anayetutazama kwa mitandao ya kijamii, kwa YouTube, kwa TikTok, Bwana, I set you free in the name of Jesus. Bwana, I set you free in the name of Jesus. I set you free. Hakuna magonjwa kwako, hakuna mauti kwako. Aliyepanga kukuua afe yeye, kifo ambacho sio cha kawaida. Yeyote aliyepanga kuharibu maisha yako, kuharibu uchumi wako, kuharibu biashara yako, kuharibu kazi yako, ninaamuru moto wa damu ya Yesu Kristo upite mara moja. Bwana, I set you free. Ninaomba kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya uchumi wako, pokea ukombozi, pokea ushindi kwa jina la Yesu. Chochote unapitia kikamatwe na ufunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya mtu huyu aliyeko mahali hapa. Asante kwa kila mtu anayetufuatilia, afunguliwe na apone kwa jina la Yesu. Popote ulipo Tanzania, nje ya nchi, mataifa ya nje, pokea ukombozi, I set you free. Pokea ukombozi, I set you free. Kwa wote ambao ni wagonjwa, wengine wako mikoa yote Tanzania, naomba kwa ajili ya kila mgonjwa yeyote ambaye anatutazama na ananifuatilia, shika mahali unapoumwa popote ulipo kwa imani, na utapona na utafunguliwa. Nataka ushike kama unaumia mwili mzima, unauma mwili mzima, weka mkono wako kwenye kichwa chako, alafu nataka niombe kwa ajili yako. Bwana, I set you free in the name of Jesus. Pokea ukombozi, pokea ukombozi, pokea ukombozi, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Hiyo roho ya magonjwa ing'olewe mara moja. Hiyo roho ya magonjwa na ing'oe ndani yako. Mateso yakamate kuanzia leo, mateso ya kuachia haraka, mateso ya kuachia haraka, mateso ya kuachia haraka. Yeyote anauma mgongo, nguvu za Mungu zinashuka ndani yako. Bwana, I set you free in the name of Jesus. Bwana, I set you free in the name of Jesus. Kuna mtu ananitazama anapitia magumu kwenye ndoa yake. Bwana, I set you free in the name of Jesus. Ndoa yako ipone, ipone, ipone. Pokea ukombozi kwenye ndoa yako. Mume wako na mke wako, na weka roho nyingine ndani yao, roho ambayo itajenga ndoa, roho ambayo itafanya ndoa itulie. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea, I set you free. Pokea, I set you free. Kuna mtu anauma tumbo. In the mighty name of Jesus. Pona maumivu ya tumbo ya kuachia. Pona maumivu ya tumbo ya kuachia. Pona maumivu ya tumbo ya kuachia mara moja. Bwana, I set you free. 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 Roho Mungu ananiambia kuna mtu ambaye ananiangalia saa hii anaota ndoto mbaya, anaota ndoto ambazo akitoka Moyo wake unakuwa unaumia na anatetemeka kwa sababu ya hizo ndoto. Ninataka niombe kwa ajili yako. In the mighty name of Jesus. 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 Ndoto mbaya zikamatwe na zipigwe na moto wa damu ya Yesu. Hizo ndoto zinazoletwa na mapepo. Loose in the name of Jesus. Wengine wanaota wakiwa wanakufa. Wengine wanaota wakiwa wanaongea na watu waliokufa. Loose in the name of Jesus. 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 Out! Bwana Yesu, watu hawa haijalishi wako mbali, haijalishi wako karibu, lakini mioyo yao imeconnect na wewe na madhabahu yako. Yesu, kila wanachokihitaji kwako watendee, wainue, waponye, wafungue, wawe huru. Ninatangaza uzima, natangaza ukombozi, natangaza afya, natangaza uzima ndani yao. Hakuna mauti, hakuna magonjwa, hakuna mateso kwao. Pokea ukombozi. I set you free in Jesus' mighty name. Mpe sadaka nzuri Yesu ya makofi. Pia Bwana Yesu makofi mazuri kwa ukombozi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utakombolewa kwa jina la Yesu. Maisha yako yatakuwa huru. Hakuna mahali ambako utaendelea kuteseka. Amini tu, Yesu atakufungua. Shida ya watu wengi, imani zao ziko chini. Anapoenda katika ibada, imani yake inakuwa iko chini, maana yake hana uhakika kama Mungu anaweza kumsaidia na anaweza kumfungua. Lakini siku ya leo ipo neema kwa ajili yako, na wewe utafunguliwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na ibada siku tatu kuanzia kesho. Kesho tutakuwa na ibada ya kufungua malango na itakuwa ibada ya maombi na maombezi pia. Ni ibada ya mwanzo wa wiki, Jumatatu kesho saa 10 tutakuwa na ibada, lakini tutakuwa na muda mzuri wa kumwabudu Mungu kabla ya muda huo, and then tutaingia kwenye maombi. Kwa hiyo unaweza ukawahi mapema kwa ajili ya kumsihi Mungu na kumwomba Mungu. Lakini tutakuwa na ibada ya Jumatano. Mhudumu wa Jumatano atakuwa ni Robert, na tutakuwa na ibada ya Ijumaa. Mhudumu wa Ijumaa anakuwa ni Mama Liki. Jumapili ibada ya maombi saa 3 pamoja na ibada atahusika mama mchungaji.
Hiyo niombe kila mmoja awe punctual kwa ratiba yake. Tutakuwa na maombi baada ya wiki hii. Siku ya Ijumaa tutakuwa wote tumefunga unapokuja katika ibada, lakini pia tutakuwa na ibada ya maombi kuanzia ile saa 4. Tutakuwa na ibada ya maombi, tutakuwa mbele za Mungu tukimlilia Mungu kwa ajili ya mambo kadha wa kadha. Yatakuwa ni maombi ya masaa 12 ya kufunga. Kwa hiyo wote tuwepo kwenye maombi ya kufunga Ijumaa, na ikifika muda ule wa ibada tutaendelea na ibada kama kawaida na wahudumu wataendelea kama kawaida, lakini maombi yetu yataanza asubuhi saa 4 kwa sababu tuna muda wa kutosha, na wale wote ambao, yani hapa ni wote, vijana, wamama, watu wote tutakuwepo hapa asubuhi saa 4 kwa ajili ya maombi ya kufunga kanisa zima, kasoro wale ambao labda kwa sababu ya ratiba za shuleni watakuwa shule au sawa, lakini tutakuwa kwenye maombi ya kufunga. Na ni afadhali, ni vizuri kuweka kipaumbele kwa ajili ya mambo ya Mungu kuliko kuweka kipaumbele mambo mengine. Ni vizuri kuweka kipaumbele mambo yote, lakini Mungu kumpa nafasi kubwa sana kwenye maisha yako. Hata kama ni mwanafunzi, ni afadhali ukaruzi baadhi ya vitu kwa ajili ya kumtafuta Mungu, na Mungu atakupa neema zaidi. Na sisi wakati tunasoma, siri yetu na mafanikio yetu, tulimtanguliza Mungu katika kila jambo, na tulikuwa makini sana na Mungu na ratiba ya Mungu. Kwa hiyo tutakuwa na maombi, na kwa siku zinazokuja tuna shida ya huku hakuna milima sana, ningetafuta mlima wa maombi. Wale wenyeji najua kama kuna milima ambayo iko vizuri kwa ajili ya maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuta mlima wa maombi, tunakuwa mlimani tunaomba. Amen, amen.
Amina.
Hatujawahi kwenda mlimani. Sasa ninaona kama vile unajua haya maombi ya kanisani muda wote tunatakiwa tukae mlimani tunaomba. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo niombe wale wenyeji tufanye survey ya mlima ambao tunaweza tukautumia kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo hizo ni siku zinazokuja, nadhani tunaifanyia nanilii, tunaifanyia tafiti. Tukishapata eneo zuri, tawaambia siku ambayo tutaenda. Na sisi tukienda kwenye maombi, tunaenda maombi ya muda mrefu, na tutakuwa na muda wa kutosha wote, na tutakuja kwamba tutatengeneza muda ambao kila mtu atakuwa na nafasi. Tunakuwa mlimani siku mbili tatu, tunapiga kwenye ulimwengu wa roho, tukitoka tunakuwa kama Yesu ametoka mlimani siku 40.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tutakuwa nadhani tutakaa tuchenge. Tuachane na yale maombi ya ndani ndani yale. Nenda nje upigwe na upepo na baridi na nini, afu uko chini ya jiwe pale unaomba. Mimi yale maombi nimeyamisi sana. Hayo maombi nimeyamisi sana. Yalikuwa ndio maombi yangu zamani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na sio lazima iwe karibu, inaweza kawa ni mbali. Mimi nakumbuka tulikuwa tunatoka kama hapa tunaenda mlimani kama Magu, mlima wa maombi uko kama Magu, tunaenda maombi, tunafunga safari, tunaenda tunakaa siku mbili tatu, tuko mlimani kule, tukitoka tuko sawasawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mlima tukipatikana Masanza hapo ni karibu, yani tunaenda tu. Tukipatikana wapi tutaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hilo ni tangazo kwamba tufanyie tafiti muda wa maombi. Unajua, tukikaa na mawazo yale yale na vitu vile vile hatutabadilika. Haleluya.
Amen.
Na siku Mungu akitupa eneo letu, na ndio maana tulia tunataka eneo liwe kubwa, maana tutatengeneza mlima humo. Tutatengeneza mlima, tuta design mlima wa kuomba. Unaingia kwenye pango, unatengeneza kapango hivi, unakajenga kapango, unaingia kwenye pango, hata kama mvua inanyesha unaomba huko kwenye pango. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tutakuwa na hilo kwa siku zinazokuja, tena ndani ya mwaka huu, sio kwamba ni ndani ya mwaka huu. Na nadhani tutafanya kati ya mwezi wa 8 wa 9 pale. Amen.
Amen.
Kati ya mwezi wa 8 wa 9 pale tutapanga, na tutapanga muda ambao ni wa likizo. Ili watu wengine waseme kwamba sitaenda mlimani kwa sababu nilikuwa kazini. Hakuna cha kazini. Ukisema mlimani tunaenda wote. Unajua kuna raha. Nani amewahi kuombea mlimani? Kuna raha ya kuombea mlimani. Nani wote hamjawahi? Hey. Sikiliza, ukiwa unaombea mlimani kuna raha yake kuliko kanisani. Kwa hiyo unajua maombi ya siku hizi ni ya mlimani, ni ya kanisani. Lakini maombi ya zamani, wale wa zamani, wale waliookoka zamani, maombi yao yako mlimani. Ndio maana mtu aliyeokoka na kama ni mtu wa kuomba mlimani, uweze kukuta yuko, yaani akitaka kumtafuta Mungu utamkuta yuko mlimani, kwa chini ya jiwe pale. Na tukienda mlimani tunaenda na nani? Tunaenda na vyombo vyetu ya kunasia sauti huko huko, programu ya maombi inaendelea ikiwa mlimani na tunarusha kwenye mitandao. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sio kwamba taenda hivi na tutaenda na kila kitu. Kwa hiyo likizo ile fupi ya wiki 2 tutakuwa na muda wa kuomba wa mlimani. Kila mtu ajiandae. Sitaki nisikie kwamba mimi sitaenda. Vijana wote sasa hivi kama mnapigwa na njaa, nataka mpigwe njaa mkiwa mlimani. Hakuna kutoka kwenda kula andazi. Huko huko mlimani, siku ya kwanza unakaa vizuri, unanyoka, siku ya pili umelala tu unajinyosha. Ikalawasetelekipana umekinyosha. Haleluya.
Amen.
Ukitoka pale ni ufunuo, ni nguvu, ni vipawa, ni upako. Ukitoka pale. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende kwenye neno la Mungu. Yesu, asante kwa ajili ya neno hili. Litakase, litufundishe, lituelekeze, lituonye na litupe maarifa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu.
Amen.
Somo ambalo tunataka kujifunza linasema nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu. Hebu sasa nguvu za Roho Mtakatifu.
Nani yuko hapa hakuwahi kuombewa sala ya toba? Kwa nini yote mlioko hapa, kama hukuwahi kuombewa sala ya toba, nyosha mkono. Inawezekana niko na watu ambao hawajaokoka hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu na nguvu zake ni jambo muhimu sana, na ni moja ya vitu ambavyo shetani anapiga vita sana visiwepo katika nyumba ya Mungu, visiwepo katika kusanyiko. Moja ya vitu ambavyo na mikakati ambayo shetani anayo ni kuhakikisha kwamba watu wa Mungu au kanisa la Mungu lisiwe na nguvu za Roho Mtakatifu, ila kanisa libaki kwenye taratibu za kawaida za dini zao. Haleluya! Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nani? Nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini kwa utangulizi ni kwamba mtu anapookoka, mtu anapomwamini Yesu, Roho Mtakatifu anakuja anaingia ndani yake. Ndio maana nimeuliza, kati yenu nani ambaye hakuwahi kuombewa sala ya toba? Amejikuta yuko kanisani hajawahi kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na matokeo yake amekaa kanisani na hajamkaribisha Yesu na Roho Mtakatifu hajaingia ndani yake. Kwa hiyo tunataka tuombe kwa ajili yake, tuombee sala ya toba ili aunganishwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya! Ukimwamini Yesu, ukiokoka, Roho Mtakatifu anakuja anaingia ndani yako. Akishaingia ndani yako, anaanza kufanya kazi zake akiwa ndani yako. Sasa huyu Roho Mtakatifu ni nani? Kuna pointi kama tatu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Pointi ya kwanza, Roho Mtakatifu Roho Mtakatifu ni Mungu anayeishi ndani yetu. Kwa hiyo ili ujue Roho Mtakatifu ni nani, pointi ya kwanza, Roho Mtakatifu ni Mungu anayeishi ndani ya watu, ndani ya wanadamu, hasa yule aliyemwamini Yesu. Amini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, Roho Mtakatifu maana yake ni Mungu anayekuja kukaa ndani yetu. Lakini sifa ya huyu Roho ambaye ni Mungu anayekuja kukaa ndani yetu ni lazima uwe umemwamini Yesu. Ikiwa hujamwamini Yesu na unaenda kanisani na hujamwamini Yesu, hujamkaribisha.
Uwe umemwamini Yesu. Pointi ya pili, Roho Mtakatifu ni uweza. Roho Mtakatifu ni uweza utokao juu kwa Baba au utokao mbinguni, unaofanya kazi ndani yetu. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu ni uwezo unaotoka mbinguni, ni nguvu inayotoka mbinguni, ni nguvu inayotoka kwa Baba yetu, na ile nguvu inayotoka mbinguni inapokuja, kwa sababu inaishi ndani yetu, inakaa ndani yetu, inaanza kufanya kazi ndani yetu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili uweze kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu ni lazima ujue ya kwamba huyu Roho Mtakatifu ni uwezo, ni nguvu. Lakini ile nguvu inatoka wapi? Mbinguni, na inakuja kufanya kazi ndani yetu au ndani yangu. Na inapofanya kazi ndani yetu ni kwa lengo la kutimiza, ili kutimiza mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ile nguvu inakuja kufanya kazi ndani yetu ili kutimiza mapenzi ya Mungu hapa duniani. Hakuna mtu yeyote anayeweza akatimiza mapenzi ya Mungu hapa duniani isipokuwa ana nguvu ya Roho Mtakatifu, ambayo hiyo nguvu inatoka mbinguni na inapokuja inakufanya wewe uweze kutimiza mapenzi ya Mungu ukiwa duniani. Kwa hiyo tunasema pointi ya kwanza ni hiyo kwamba ni Mungu anayeishi ndani yetu, na huyo Mungu anayeishi ndani yetu anapokuja anakuja kufanya kazi ndani yetu, na anapofanya kazi ndani yetu tuna uwezo wa kutimiza mapenzi ya Mungu tukiwa duniani. Pointi ya tatu, Roho Mtakatifu ni nguvu inayomwongoza mwanadamu kufanya vitu.
Kwa hiyo ni nguvu inayomwongoza mwanadamu kufanya vitu nje ya utashi na uwezo wake wa kibinadamu. Kwa hiyo huyo Roho Mtakatifu anapotua ndani yako, kazi yake ni kukuongoza kufanya vitu ambavyo si vya akili yako, ambavyo sio vya elimu yako ulio nayo, elimu dunia, sio vya maarifa yako ulio nayo, sio vya akili yako uliyozaliwa nayo, ila inakusaidia au Roho Mtakatifu anakufanya ufanye vitu, anakuongoza kufanya vitu nje ya utashi. Ndio maana ukiwa na Roho Mtakatifu atakuongoza kufanya vitu ambavyo hata wewe hukuwa navyo, hata wewe hukujua kwamba unaweza kuvifanya, ila kwa sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu utafanya vitu nje ya vile wewe ulivyo, nje ya elimu yako. Ndio maana kuna mtu, ndio maana katika huduma, elimu ya kawaida haikusaidii sana kufanya huduma, ila inaweza kukuongezea baadhi ya maarifa, ila power au anointing ya kufanya huduma iko kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma and then huna application ya Roho Mtakatifu utafeli. Hata ukisoma theolojia, ikiwa huna application ya Roho Mtakatifu, theolojia yako utakaa nayo na anointing hauna. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ni la Yesu, na Yesu alisema naenda kwa Baba, alafu nitawaletea msaidizi ninyi kama wanangu nilioacha duniani, watumishi wangu nilioacha, nitawaletea msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, atawaongoza katika kweli yote. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lolote lisilo na application ya Roho Mtakatifu limekufa, na hata kama linaishi. Pasta yeyote kama hana hofu na utii na nguvu za Roho Mtakatifu alishakufa zamani, ila anaishi. Unaona, alishakufa. Bwana Yesu asifiwe. Siri ya mafanikio ya kihuduma katika mambo ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tumesema point zinazohusu, tumesema moja ni Mungu anayekaa ndani yetu, ni nguvu inayotusaidia, ni uweza unaotusaidia kufanya kazi ndani yetu ili tutimize mapenzi ya Mungu hapa duniani. Na pointi ya tatu ni nguvu inayoongoza mwanadamu kufanya vitu nje ya utashi. Sasa kwa nini shetani hataki Roho Mtakatifu apewe nafasi ndani ya kanisa? Kwa sababu anajua watu Wanaongozwa na Roho watafanya kazi bora ya kiroho kuliko kawaida. Sasa ili wafanye hovyo hovyo, ili wafanye bra, ili wafanye kulanda, na Yesu ambaye ndiye kichwa cha kanisa hayumo, watumie akili zao na elimu zao. Ndio maana kuna watumishi wa Mungu wengine ni pastors na wamesoma theolojia, lakini wanaweka mbele theolojia zao. Ni vizuri kusoma theolojia kwa sababu inakupa maarifa ya kibiblia na kidini, lakini theolojia haiwezi kukupa anointing. Theolojia haiwezi kukupa nini? Upako. Theolojia haiwezi kutoa pepo. Theolojia haiwezi kuponya magonjwa. Theolojia haiwezi kuleta mtu ana mgonjwa akapona. Theolojia haiwezi kufanya chochote cha huduma ya kanisa, ila kwa aliyesoma atakuwa na baadhi ya maarifa yatakayosaidia kuoperate, ila anointing theolojia haitakupa anointing. Bwana Yesu. Wale watu wanasoma theolojia, lengo kubwa la kusoma theolojia ni kupata vyeti, makaratasi. Halo? Hata serikali inasema ukitaka kuwa mchungaji lazima usome theolojia. Nini wanataka? Wanataka uwe na makaratasi. Umeenda shule, umesoma Biblia, umesoma eschatology, umesoma homiletics, umesoma nini, umesoma nani prophecy, umesoma si mambo mengi unayaweka akilini. Wewe kwambia nimesoma eschatology siku za mwisho, umemeza mambo ya siku za mwisho kwenye eschatology, alafu kutoka pale unasema mimi nimebobea, nimesoma theolojia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wale waambia wasome theolojia, lengo lake ni kutafuta sifa za dunia. Okay. Kwa sababu tuko katika dunia na dunia ina mifumo yake, ni lazima tusome, kwa sababu dunia inahitaji watu wasome, na ili wawe verified kwamba hawa wamesoma, maana yake wanaenda shule. Shule ni ya muhimu, shule ni ya muhimu, lakini Roho Mtakatifu katika huduma ni muhimu zaidi kuliko chochote. Kwa hiyo watumishi wa Mungu popote walipo, tafuta sana, tafuta sana nguvu za Roho Mtakatifu. Hebu tusome kitabu cha Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8.
Warumi sura ya 8 mstari wa 9. Nisome mstari wa 9. Nianze mstari wa 8 mpaka wa 11. Mpaka wa 11, Biblia inasema wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ikiwa Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, anasema Roho wa Yesu. Roho wa Yesu ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Yesu alipotoka duniani, ile roho yake, ule uwezo wake na nguvu zake, ikabidi aje kwa njia ya Roho Mtakatifu akakaa ndani yetu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Roho wa Yesu anayeishi ndani yetu. Kwa hiyo akasema wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Ikiwa wewe umeokoka, unasema umeokoka, lakini haufuati kile ambacho Roho Mtakatifu anakuongoza, na wakati mwingine hauna uongozi wa Roho Mtakatifu, you are dead. Mtu anaweza akawepo kanisani na amekufa kiroho, hayuko hai na yupo kanisani na anaenda kanisani na anaenda Jumapili na anakaa kwenye kiti na anasikiliza pale, lakini hauko hai. Ili uwe hai ni lazima Roho Mtakatifu awe ndani yako. Anasema wale wamfuatao mwili hawezi kupendeza, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili. Mwili siku zote Roho Mtakatifu anakaa ndani ya roho ya hakai kwenye mwili, ila Roho Mtakatifu akipewa nafasi anaudisiplini mwili, unatii mambo ya rohoni. Ndio maana mtu anaweza kuwa amechoka akasikia sauti inamwambia enda kuomba.
Ataingia maombi na hata kama amechoka. Nini kimefanyika? Mwili unakataa, lakini roho inakubali. Roho inailazimisha mwili utii sauti ya Roho Mtakatifu. Ndio yule ambaye unakuta anafanya vitu si kwa utashi wake, ila kwa utashi wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuongoza kufanya vitu vilivyo nje ya utashi wako, vilivyo nje ya elimu yako. Ndio maana unaweza kama unaomba, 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 alafu Roho Mtakatifu anakupa, anakuletea ufunuo, anakwambia mwanangu, kuna moja mbili tatu, anakwambia kuna moja. Sasa elimu yako wewe, una PhD, wewe ni daktari, wewe una masters, wewe una diploma, una degree, bachelor, lakini kuna vitu huwezi kupata mpaka Roho Mtakatifu ndiye akupe.
Kuna mahali huwezi kwenda mpaka Roho Mtakatifu akupeleke. Kuna viwango huwezi fika mpaka Roho Mtakatifu akupeleke,
akufikishe. Bwana Yesu.
Roho Mtakatifu anasema kama mnaishi Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, hamtaufuata mwili. Ukiwa
Bwana Yesu asifiwe. You know why nagombana na watu hapa kwenye ibada? Wako mwilini, hawako roho. Ukiona nagombana na wewe, ujue hauko roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Aliye rohoni anafanya vitu kwa operation ya Roho Mtakatifu. Hafanyi yeye kama yeye, anafanya kwa uongozi wa Roho na atafanya bora,
kwa sababu Roho aliyemo ndani yake anafanya vitu kwa ubora. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na Roho Mtakatifu huwezi kufika ibadani wewe ukakaa. Muulize jirani yako, uko hai kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Mtu aliyeko hai anajua ya kwamba Roho akiwa hai ndani yako atakusukuma kwenda, anakusukuma kuabudu, anakusukuma kuimba, anakusukuma kuomba. Utaomba wakati unasikia ndani ya moyo wako kuna moto unawaka kwa sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu
usipomtumia anahama, anaondoka, unabaki kopo. Ulize jirani yako, wewe ni kopo au roho hayumo ndani yako? Kuna kile inaitwa empty box. Empty box.
Haleluya. Watu wengi makanisani, they are empty boxes. Ukiwa ni empty box, ukifika kanisani, namba moja,
utaanza kusinzia.
You don't know what is going on. Namba two, utakaa na hujui cha kufanya. You are empty box in the church. Watu ambao maboksi yao yamejazwa nguvu za Roho Mtakatifu, wakifika ni maabudu, wakifika ni kuomba, wakifika ni kuimba, wakifika ni kama vichaa, wako ndani ya kanisa wanamlilia Mungu kwa sababu Roho amechemuka ndani yao.
Sasa maskini ya Mungu nagombana na watu, kumbe they are empty box, na wanahitaji Roho Mtakatifu aingie ndani
ili wawe kontena zenye vitu vya thamani ndani yao. Huyu Roho Mtakatifu, Biblia inasema mtu akimwamini Yesu, huyo Roho anakuja anakaa ndani yako. Huyo Roho.
Uwezo wako utalifanya kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Wewe uliyeko hapa
Umefanya vingapi ya kuongozwa na Roho Mtakatifu?
Roho Mtakatifu kikaa anakwambia mwanangu kafanye hiki, mwanangu nenda kafanye hiki, mwanangu nenda kanitumikie, mwanangu nenda kahubiri, mwanangu nenda kaimbe, mwanangu nenda kaniabudu. Utashangaa mtu anatoka nyumbani anaingia kuabudu, haijalishi yuko peke yake. Nini kimetokea? Roho Mtakatifu amechemuka ndani.
Sasa wewe uko hapa hauna, yaani wanajiuliza hivi nini? Roho kweli yupo au hayupo? Kwa sababu nikiangalia akili zenu walio wengi zimekaa kushoto, akili za kiroho. Haleluya! Yaani walio wengi akili zao za kiroho zimekaa pembeni. Huwezi kaona wewe mtu yuko fire.
Wewe yuko mtu aliyeko fire mpaka unapiga sema nasema jamani,
huyu na wao mtamuona
wewe yuko fire.
Ukiangalia walio wengi sisi kwa vile nilivyolelewa, unajua wakati mwingine ukilelewa kwenye nani fulani unatamani watu wakae kama wewe ulivyokuwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaona, mara nyingi wanaona, mara nyingi naona niko maombi, naona niko maombi, naona niko maombi, mara nyingi sana nakuwa niko kwenye maombi. Bidii ya kuomba haijaanzia leo. Ndio maana nilikuwa nawaambia mimi maombi yangu yalikuwa ni ya mlimani. Sasa unakuwa maombi ya kufunga huko mlimani, unalala porini peke yako. Unajua ukiwa mlimani, watu wanasema sasa mlimani unalalaje porini peke yako, alafu uko peke yako? Hakuna mtu ambaye anatisha kama binadamu, mnyama yeyote anamwogopa mwanadamu. Siku moja niko mlimani, nimekaa kwenye jiwe, ilikuwa usiku sana, usiku sana, nikasikia mnyama mmoja, si alikuwa mnyama gani, sababu kulikuwa kagiza giza, nikasikia yuko pembeni yangu, yuko pembeni yangu. Sasa ni kama vile anakuja niliko, nikasimama nikabeba chini. Bahati nzuri kuwepo na mawe, nikachukua jiwe nikampiga mle
kwenye kichaka alichokuwepo. Aliposikia hicho akatimua mbio.
Ndio maana wakati mwingine kuna watu wengine hivi, unajua unaweza sisemi waache mlango wazi, unaweza ukalala na mlango uko wazi. Kuna mtu mwingine yani mlango tu ukiwa wazi, anasema Mungu wangu wewe. Hakuna mtu aliyepanga kuja kuingia nyumbani kwako siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kufunga kwa ajili ya ulinzi, lakini Biblia inasema sasa fisi akija, fisi wewe pigana naye. Hivi fisi yeye haogopi? Yaani wewe na ukiwa mlimani inabidi uwe na silaha. Silaha. Sasa mimi nikachukua silaha ya jiwe nikampiga, akakimbia. Sema huyu hapa sasa nakufa. Akakimbia. Unakaa mlimani masaa 48 huko mlimani, masaa 72 huko mlimani. Kwa bidii yangu ya kuomba ikaanza na sikuwa mchungaji, nilikuwa kijana kama wewe. Wewe kijana uliyeko hapa, hakuna hata siku moja ushawahi kufunga maombi ya siku mbili. And then unasema mimi ni kijana, you are dead.
Niwaambie ukweli, mmekufa kiroho.
Wewe sema mimi ni kijana, nahitaji niwe na nguvu, nahitaji niwe mtu fulani, nahitaji niwe somebody baadaye.
Then wewe unafanya mambo ya kirahisi rahisi, hakuna kitu cha namna hiyo. Umekufa kiroho na hata kama unaishi.
Kijana, Biblia inasema nimewaandikia vijana kwa sababu mna nguvu. Neno la Mungu linakaa ndani yenu. Roho Mtakatifu akiwa ndani ya kijana, kijana atakuwa moto, na akiwa moto, injili yake itakuwa sio ya kawaida kwa sababu ya moto alionao.
Leo vijana mabinti walioko hapa, you are so cold, muko baridi, muko baridi. Ninyi huwa mnaombeaga wapi? Okay. Haya, niache vijana, niulize wengine, ninyi huwa mnaombea wapi? Hakuna siku nishawahi kuta mtu yuko hapa usiku mchana yuko analia naomba. Ninyi mnaombea, mnaomba maombi gani?
Wachana na maombi ya nyumbani kwenu kwenye kitanda.
Baba, katika jina la Yesu naamka, unakaa kwenye kitanda umejifunika na blanketi.
Hayo sio maombi, hayatakusaidia kuinuka na kuenda viwango vingine. Achana nayo.
Sasa wewe ndio maana ukija hapa unaanza kusinzia, kwa sababu umesinzia wiki nzima. Wiki nzima huna hata application ya maombi, huna hata Biblia, wewe kusinzia, you are dead. Yaani kuna vijana hao vijana wote, yaani kuna vijana wengine wote vijana leo kama unatamani kumfukuza toke mbele yako. Sasa ni puzi kweli. Mimi sikuwa hivyo, sikuwa kijana wa namna hiyo. Sio leo. Mimi nimeokoka, nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka nikiwa kijana. Naingia mlimani kufunga na kuomba. Niko kama huyo hapa.
Naingia mlimani nafunga na kuomba, niko mlimani, nalala siku mbili, masaa nalala masaa 72, niko mlimani, niko kama huyu. Leo angalia, tunasifu na amekaa.
You are dead.
Tamani Yesu akupe kiwango kipya cha nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako, upate vipawa, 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 vipawa kwa jina la Yesu.
Ikiwa wewe utaokoka hapa then ukawa dhaifu, umeokoka hapa na uko dhaifu, hakuna tofauti hata wale ambao hawa. Sikiliza, huduma yoyote, do you know kwa nini watu wanazaa? Ngoja niulize swali, kwa nini unazaa?
Kwa nini tunazaa?
Nauliza swali.
Au kwa nini uzae?
Ili wewe eti tunazaa ili wewe wakusaidie kazi.
Faida ya kuzaa
iko wapi? Ndio nawauliza wewe, si umezaa? Haya, pengine hata umeanza kuona faida kwa sababu unalea, unalipa karo, unanunua uniform na nini, bado unasota.
Lakini faida ya kuzaa iko hapa. Baadaye wewe ukiwa umechoka, umezeeka, una chochote unaweza ukafanya, nguvu zimeisha, wawepo wanao wakate nafasi yako ya ambayo
Ndio maana ya Anakuwa kama mtoto. Bibi akizeeka, akifika umri kakina kamarusia pale na kuendelea, anahama kuwa mtu wa kulea, anarudi kulelewa. Haleluya!
Usipozaa wale wa kukulea, ukiwa umechoka, ukiwa umezeeka, huna nguvu za kufanya kazi, hawatakuwepo. Ukiwalea vibaya, hawatakusaidia. Ukiwa na nguvu, wekeza kwao, wasaidie, wafundishe maisha. Wakitoka pale, ukiwa umezeeka, wakusaidie.
Okay. Ukiwa hapa na ukawa huna nguvu, nani atahubiri injili baadaye?
Nani atakuwa mwinjilisti baadaye? Nani atakuwa mtume baadaye? Nani atakuwa mchungaji baadaye? Ni wale wanaochipukia wakiwa na nguvu ndani yao, wakiwa na shauku ndani yao, wakitamani vipawa ndani yao,
alafu ndio wanaongezeka. Kwa hiyo tunazaa, lengo la kuzaa ni kwamba watusaidie wakati sisi tumechoka.
Paulo wakati amehubiri injili ya kimataifa, amemaliza nafasi yake ya kuhubiri injili,
Mungu anamuita, anataka kumuita Paulo, anawaita wanao akiwemo akina Timotheo, ambia Bwana, vita vizuri nimevipiga, imani nimeilinda. Haleluya!
Anawaambia wanaye wakina Timotheo, Timotheo hapo akiwa ni mchungaji wa kanisa, amelelewa na Paulo. Paulo anajivuna, anamwambia mwanaye, simama imara, songa mbele, fanya kazi ya kuhubiri, usichoke, Mungu yuko na wewe. Kwa hiyo
ili uwe bora, sikiliza baba yako anakwambia nini leo. Ngoja niwaulize swali. Nikiwauliza vijana mlioko hapa, wengine hata hamtanijibu. Nani kijana yuko hapa ana machungu ya namna familia yao ilivyo, labda haiko sawa, haiko vizuri,
ana machungu na hiyo familia.
Tunaona hamna kitu. Haya, kuna mmoja yaani hamna kitu huko tu hapa, hata hujui maskini ya Mungu anafanya nini hivi. Wewe nani leo?
Paulo anasema ninyi Wagalatia msio na akili kwenye vichwa vyenu.
Hebu shika kichwa chako, sema kwa jina la Yesu, kichwa changu kifunguke. Hata kusema useme, kila kitu ni hopeless.
Amen. Sikiliza, ukiwa
una uwezo wa kuangalia mazingira yaliyopo, and then natamani Mungu akutumie kubadilisha yale mazingira, Mungu atakutumia.
Ukiona mazingira ya kanisani kwako ya aina fulani, kuna kitu hakifanyiki, ukiingia mbele za Mungu ukamwambia Mungu, nataka kitu hiki
nikibadilishe, Mungu atakutumia. Ila ukikaa ukasema vyote viende, ndio maana unaweza kufika hapo nakuta kiti ni kichafu na ni kijana, uweze kufuta. Nilikuwa nimesema kwamba vijana tukaoshe hivi viti wiki hii na tukafanya usafi wa kina.
Ninyi vijana mnafanya usafi wa ovyo. Vijana mlifanya usafi. Kuna wale waliofagia. Ninyi mnafagia passport. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu swala la usafi linahitaji mtu ambaye yuko makini na usafi. Vile vyumba huwa mnaingia kuomba, huwa mnavifagia. Na huwa mnaenda kule, na ninyi vijana mnaenda kule, mnafagia. Na jana mlikuwa kwenye usafi, mlifanyia usafi. Sasa wewe kijana mpaka kila kitu waambiwe, are you mentally fit? Bwana Yesu asifiwe.
Mtu ambaye anajua anachofanya, kila kitu
Anafanya. Ukitoka pale, tulisema pale nje panatakiwa pafagiliwe, kule panatakiwa pafagiliwe, paweke maji. Asubuhi inafika kule, chombo kiko empty. Hii nadhani hatutai upload. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ina kwa hiyo
na nasema hivi
kwamba
wale ambao
ni nini. Kwa hiyo naye upload isije kaweka hivi. Iko hivi.
Nataka watu waelewe wewe
kwamba unapofanya usafi unahakikisha kwamba unafanya usafi ambao ni bora. Sasa asubuhi nafika kule hakuna maji na watu wanatembea wae, na mlivyo wa ajabu mngeniacha hata kuweka kidogo, watu mngeenda na hakuna maji na ukatumia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mlikuwa hapa na hakuna aliyesema ngoja niangalie ofisi yetu kule kama ina maji niweke maji, na mlikuwa mnasubiri mpaka pasta awaambie au fulani awaambie nenda kaweke maji. I say. Na hivi ndivyo inaonyesha kwamba hata majumbani kwenu mko hivyo. Asifiwe Yesu.
Vijana, asifiwe Yesu.
Na kwa maeneo yote ya kule machafu. Kule nyuma kwenye nani, kwenye pikipiki hapakufagiliwa kabisa. Na kuna mtu niliona anafagia pale hiyo jana. Wewe ulifagia alafu kule kwenye pikipiki ukapaacha wazi. Sasa siku nyingine mkija kufanya usafi msifanye ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata wale ambao wanafanya kazi hata kama ni ofisini kwangu, akifanya usafi nikiingia tu namwambia hapa hujafanya chochote. Kwa sababu mimi ukifanya usafi lazima niangalie kote, hata nje. Sasa mtu anakuta amefanya usafi mlango una buibui, amefanya usafi meza haijafuta, amefanya usafi kila kitu kiko ovyo, na amefanya usafi, anakwambia amefanya usafi. Usafi wa namna gani huo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Ukiwa na machungu ya kubadilisha vitu kwenye maisha, Mungu atakutumia, Roho Mtakatifu atakuongoza
na atakutumia kubadilisha maisha.
Ila ukiona maisha ni hayo hayo, ni yale yale, hautabadilika.
Miaka yote utakuwa ni yule yule. Okay. Hivi nini? Bwana Yesu asifiwe. Hivi ninyi vijana, hata mtembee wala mtembee. Kuna watu wengine vijana wakiingia kanisa, yaani kwa sababu ya ule moto alio, ukifika kwenye muda wa sifa anaweza kaenda akachuma na majani na matawi ya miti,
anasifu na matawi ya miti, anakumbusha matawi ya miti.
Ule ni ufunuo. Huwezi kufanya hilo kama huna nguvu ya Roho Mtakatifu inayokuongoza kufanya hivyo. Hiki kitaleta utukufu, hiki kitaleta hiki. Hivi unakuta ametengeneza vibendera.
Kavitengeneza yeye mwenyewe. Sasa nini kila kitu mpaka
hivi wewe ukitengeneza kitu ambia baba mimi nimepata ufunuo, au hiki kapata kitumia katika sifa, katika kuabudu, nitakukataza na Paulo una akili.
Ila
unamwangalia mtu unaona hawazi moja kufaa fe fi fo fu maisha yake. Haleluya.
Leo uanguke kwa jina la Yesu. Leo uanguke kwa jina la Yesu.
Ukiwa hutaki kupona leo, nani na mimi napenda nifanye nizungumze vitu vimkwaze.